Maajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna vitu vingi havielezeki hapa duniani, kuna mengine kusema naogopa jamani, ila tamaa ya moyo inanipelekea kufanya mimi twende kwengine kwa mawazo na matendo. Oh. Ae, ae. Niko radhi kufanya chochote kwenye ulimwengu ila kushurutishwa. Mi mchawi wa usiku na mchana, ukijipindua na kunyamazisha na mazambi mimi kuwa mwanga na
Na amekiona amekukubali babu.
Kile mimi nimekikubali.
Ya.
Sasa hivi mpaka watoto wadogo wananiheshimu.
Ndio.
Kile nimekikubali mzee.
Wacha.
Ubao mzee, haya mimi ni wai bwana.
Aya, asante sana mjukuu wangu.
Haya.
Aya, asante asante.
Haya.
Asante sana mjukuu wangu. Babu, hii vyombo bwana. Tukizotembea tembea vyombo.
Msukule wangu nafanya kila kitu jamani, niliachiwa na babu hapa duniani. Chochote nachotaka napata, hata pesa na kula. Yeah.
Kalunde, nimekusimamisha hapa lengo kutaka kupata jibu langu, maana ni muda mrefu sana naona umepita. Nahitaji kuwa na wewe, nahitaji nikuoe.
Mama, nitabakia pale pale, siwezi kuwa na wewe.
Na Kalunde,
Niache.
Kalunde, Kalunde.
Baba,
Kusikia mama wangu.
umepata taarifa kwa mkeo eh?
Ndio nimesikia mamkwe. Ndio maana nikaamua kuja hapa ili nije kukusikiliza.
Sawa. Mimi na biashara zako sasa hivi haziendi. Mke wako amekuja kulalamikia, ananiambia mume wangu sasa hivi biashara haziendi mama. Anauza paka mashamba. Duka amefunga, mashamba anauza. Sasa baba, inakuwaje kuwaje?
Uza mashamba mamkwe, kumbuka hali kweli ngumu. Uza mashamba, lakini mamkwe najua tu hali itakuja itakaa sawa. Duka langu nitafungua na mashamba mengine nitarejesha mikononi mwangu. Kwa hiyo mamkwe lisikupe shaka.
Mimi nimekuita hapa, yaani hapa kijijini kwetu kuna jirani yangu anaitwa Mzee Timo. Mbona umestuka mwanangu?
Ino
Eh.
Timo unahusika nini tena na hili?
Timo ni mtaalamu mzuri baba yangu. Hizi tiba zetu za kienyeji. Ina maana tutapoenda kwa Mzee Timo, biashara zako zitarudi kama zamani. Na ndio maana nikamtuma mke wako uje hapa twende kwa Mzee Timo, biashara zako zipate kwenda baba. Umenielewa?
Nakuelewa kabisa mama.
Na usimuone mwenzio amefanikiwa, mwambie Mungu nisaidie, na abidi nawe ujisaidie. Ina maana tukienda kwa Mzee Timo, biashara zako zinarudi kama zamani.
Vipi kijana, watafuta nini?
Niko natafuta kata hapa niangalie maji nini, maana kiu kimenibana kweli.
Ah, kuna vijana hapa wanakuja kuchota maji hapa. Sasa huwa akichota maji unaondoka nalo choteo.
Ah. Sasa kama hivyo sio nakosea. Maana mtu unaweza kupita kitu kimekubana, tekeo hamna, si unakufa hivi hivi.
Mimi mwenyewe nimekuja nimetafuta kweli hapo.
Msukule wangu nafanya kila kitu jamani, niliachiwa na babu hapa duniani. Chochote nachotaka napata, hata pesa na kula. Yeah.
Ule mtu wako simuoni.
Sawa babangu, naomba tuendelee kumvumilia, lakini tumeagana tuwe tumefika wote hapa, aweza akaja. Naomba babangu tumvumilie.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna vitu vingi havielezeki.